Mtu mmoja Nabii Isa alayhi salamu alikuwa anapita katika pitapita zake, mtu akawa anamuuliza Nabii Isa juu ya watu waliokuwa wamelala pale makaburini. Akatolea akasema hivi, mtu akamuuliza hivi, hao wamepata uchungu wa aina gani? Akasema mimi sijui huu uchungu wake, lakini yawezekana tukamuuliza huyo ambaye amepatwa na huu uchungu. Maana Nabii Isa alikuwa amepewa upeo uliokuwa mkubwa pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabii wengi wamepewa kipao kikubwa. Wengi wa siku hizi wanatumia tu, wanadanganya watu, nabii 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 wa mwisho ni Muhammad, hakuna nabii tena. Yaani hakuna nabii tena. Wewe kama Muislamu, si kuna mtu unamwamini, si ndio unaenda huko unampelekea si nini, huyo sio nabii. Huyo ni wewe tu basi ameamua kudanganya hivyo. Sasa akawa na kusudio, sasa mimi siwezi kuelezea uchungu, lazima huyu ndo tumuelezee. Sasa inahitajika ni muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufufulie huyu, tumueleze, tumuulize. Yule mtu anakataa, nitakumbwa tena mimi na adhabu hii ya kutokwa na umauti, mimi nitakumbwa tena, nitakumbwa tena, nitakumbwa tena na adhabu hii mimi. Lakini akasema hapana, wewe ulishapitia, ila kutokana tu kwa dalili ulizozionyesha basi hatuhitaji kukuuliza tena. Zamani sana nilikuwa na mwalimu wangu wa Qur'ani, tulikuwa tumekwenda kuchinja mbuzi. Tumekwenda kuchinja mbuzi kwa ajili ya hakika. Niko na vijana wangu hao, kina Omari Musa unayemwona kameramani hapa, wanafunzi wangu jamani. Wengi tu mtaani hapa wamesoma kwangu, wengine ndio hivyo akili zao wameamua tu kuziweka kwenye bangi, ila ndio hivyo wanafunzi wangu. Kwa hiyo hata nikifa mimi sina cha kuulizwa, nimewafundisha. Sasa tukawa tunachinja mbuzi. Mbuzi anatokwa na haja kubwa, mbuzi anatokwa na haja ndogo kwa wakati huu mmoja. Sababu machungu yale ndio atakayoyapata mwanadamu, ndio mfano ule. Wale wanafunzi wamecheka. Mwalimu jambo la kwanza aliwapiga vibao wanafunzi wote wale. Wote pale walipigwa vibao. Kwa nini mnacheka? Ndio maana ikawekwa katika ile kutaka kufanya ile kuchinja, kwanza pakawekwa maandalizi yaliyokuwa mazuri sana, ili kabla ya mnyama huja kwenda kumchinja kisu chako kiwe kikali. Ule ndio mfano wa mauti utakapotoka kwako wewe. Mwenyezi Mungu ameeleza. Mimi napenda sana kuisoma hii sura Wanaziati gharqa. Mimi napenda kusoma sana sura za mauti mauti hizi. Wanaziati gharqa wanashitati nashta. Tabaraka alladhi ja'ala fi samai tabaraka alladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum. Ile amala yangu mimi wanaiacha katika sauti rasdi. Maana yake sauti rasdi ni isal, wanasema watu wazuoni, sauti yenye kuuliza amala inakuuliza wewe sasa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, inakuuliza sasa ile amala rasti. Hizi sauti zina sababu jamani, shauri yenu. Maana kuna sauti sika na huwa anapenda kuisoma. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, wataulizwa watu waliokwenda wapi? Peponi. Wameapa wanaziati gharqa wanashitati nashtwa. Kwa mantiki, ninaapa mimi Mwenyezi Mungu nitawatoa watu roho kwa nguvu. Mtu mwingine utamkuta amekufa, kila kiungo chake hiki kimekakamaa, mdomo wake uko wazi, ulimi umetoka. Na kuna mgezo ukamkuta amekufa, kwanza ukasema huyu hajafa. Hizi zote Allah ameapa ndani ya Qur'ani, ila inategemea wewe na hizi dhambi tunazozifanya tulizozibeba. Je, Allah anahitaji tuwe katika grupu gani? Ashabu nar wa ashabul janna. Shahru Ramadhani iwe sababu ya kubadilisha nafsi zetu. Dhalika biannahum karihu. Jamani, Qur'ani hii mimi sikudanganyini. Hii Qur'ani ukiwa unaisoma kweli, unaijua Qur'ani ukaisoma kweli Qur'ani, kuna baadhi ya aya ukiwa unazisoma, yani si nielezeaje kwenye tafsiri yake. Ndio maana mashehe wanagombana mpaka kesho, sababu ya ule uelezeaji wa pale, yani ulivyoelezewa na Mwenyezi Mungu.
Zamani wakati wanasoma ilikuwa hakuna hizi fatha, kasra, dhamma, hizi sakna, shadda, ilikuwa hakuna. Walikuwa wametelemsha tu. Lakini wakasema maneno haya mbona yana ukali sana. Kuna watu hapa watasumbuka kutafsiri, ndo wakaweka hizi fatha, kasra, shadda, mada hizi alifu, mada kubwa, mada ndogo, akaweka wala dha, ile dha, ile dha inatakiwa ule ulimi wako uwe huku, maana yake pana mantiki ya makhriji ya dhadi ina tafsiri kubwa sana pale. Ukiona dhadi ina tafsiri kubwa, wal ardh ina tafsiri kubwa, wengine wanasema wal ardh, zote maana sawa. Sasa yahitajika sisi hii Qur'ani yetu tunaipokea vipi? Watukufu wa Islam, nisiwe mwelezeaji mkubwa, lakini niwahusieni na mimi kuihusia nafsi yangu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe wenye kubadilisha nafsi zetu. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu tuliyokosa. Allah ajalie kheri mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe sababu basi mvua zinyeshe, vyakula vishuke bei. Wengi hatupendagi kuomba hivi vitu, ila vina msingi. Mwenye naombaga kila siku. Maana unga ukienda kuulizia kilo saizi sukari si 2000. Kati zamani sukari kilo 600. Unga ukiulizia kilo saizi mpaka 3000, unashindana na mchele. Muda mwingine mtu anachagua bwana nipike tu asubuhi ubwabwa, usiku ndo huo huo. Sasa ndo tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, sukari zimepanda bei. Tukiwa tunamuomba hivi Mwenyezi Mungu, kweli tukawa wote kama wale mabwana wanavyotaka sisi dunia nzima tufunge kitu kimoja. Ndio inahitajika isiwe kwenye kufunga, haiwezi kuwa kwenye ibada, inahitajika iwe kwenye dua hizi sote tuombe, nchi nzima tuombe kitu kimoja. Sote tuingie msikiti, watu wajaba wote mpaka nje huko, tuje msikitini asubuhi saa 7, saa 10, saa 12, saa 2. Watu sijui wa Ruanga nao misikitini kwao mpaka barabarani wafanye ibada hivyo hivyo, kumejaa kama wanavyofanya Waarabu. Maana Mwenyezi Mungu anawaelezea Waarabu wakiamua kuwa wabaya ni wabaya sana, lakini wanapokuwa kwenye, lakini jambo la ibada zao, ndio maana utakuta nchi zao wanasema ndo zina hela sana, sababu wao wanaamini hivyo, na ndio matajiri wanaojenga misikiti, wanaishi kwenye ibada. Tuishini kwenye ibada, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kupunguziwa kodi katika baadhi ya vyakula vipungue, ili tupate kula vyakula kwa bei nafuu na tupate kuwa na mafanikio makubwa. Maana vikiwa vimepungua hata ibada tutafanya kwa amani. Na mtu mwingine zakati tunafuturu magharibi hapo unawaza futari ya kesho. Leo nimegonga tambi 9000. Sijui kesho itakuwaje. Lakini haya yote watukufu wa Islamu, kila mtu hichi anapitia, lakini kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Ukiwa unamwamini Mwenyezi Mungu, basi hakuna mtu ambaye apitia hali ngumu. Sote tunapitia. Hata kina Mo wale wanapitia, wanaona vile wanatoa hela zao, lakini kuna muda nao mikopo inawabana sana mpaka wanakimbia, simu hawapokei.